Ndugu yangu.
Shwari inakuwaje?
Sasa kwema.
Kama kaa.
Mbona tunakaa kama jela hivi?
Vipi bwana?
Ah, naona mlango haufunguki mpaka kwenye nondo hivi.
Ah, sasa nimeamua tu leo sitaki kutoka nje, sitaki mtu aingie ndani basi.
Vitu vya msingi ndio nataka tujadiliane.
Eh?
Nilikuwa kuna issue ya msingi kule nilikuwa nataka tujadiliane.
Hapa tu tukazungumza.
Hapa tunaweza tukazungumza, lakini unajua watu mkiwa mmekaa chini hivi ule usikivu unakuwa ni tofauti na watu mkiwa mnachunguliana hivi kama mpo.
Hapa tuchunguliane wote, tuko hapa tunazungumza, wewe unazungumza, mimi nazungumza. Au wewe mimi unioni vizuri?
Ah, sawa, ni sawa.
Eh.
Ni sawa. Ila unajua kwenye nani, kwenye hata ukiwa unataka kuwa msikivu mzuri, ndio maana hata shuleni sio kwamba watu wanashindwa kukaa huku mmoja kule mmoja kule, ila ili watu wasikie vizuri, mkae hapa mniangalie.
Eh. Kwani mimi na tuko mbali mbali?
Naona huu mtengano umekuwa nani,
Sasa mtengano kuna ukubwa gani? Hiki hata kidole changu ni kikubwa kuliko hii. Kuna utengano gani hapo?
alafu hujui unajitabiria mabaya.
Eh.
Ukisha kuwa unakaa unapenda kuchungulia chungulia kwenye nondo hivi, ni moja ya kitu ambacho unaweza ukajitabiria kwenda selo.
Eh. Kumbe basi hata kulalalala ni utabiri mmoja kwamba wewe utazikwa tu hivi karibuni.
Kwa sababu watu wa selo ndo wanakaa hivi. Kulala ni ipo, imetengenezwa hivyo, lakini sio kuchungulia.
We vipi bwana wewe? We vipi bwana? Acha bwana imani zako potofu bwana wewe.
Mimi nakwambia hata wahenga walisha kusema, yani tabia, yani hata mtoto tabia za kumficha ficha sehemu afu achungulie chungulie kwenye vinondo, unamtengenezea utabiri mbaya.
We vipi? Eh. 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 Mimi siko huko huko, shavuka huko.
Mimi nakwambia.
Mambo ya imani za kishirikina hizi.
Alafu sio imani za
Shavuka. Imani za kishirikina bwana. Hayo ndio mambo nilikuwa sitaki mimi hayo.
alafu
Hayo ndio haya basi haya. Kama umekuja na mambo hayo kaa.
Watanzania wengi, ngoja nikwambie Nanga, sikia.
Kama umekuja na mambo hayo kaa.
Kuna issue nataka nikupe tu ya faida.
Eh.
Hii ni kwa faida yako.
Eh.
Lazima utambue kitu kimoja.
Eh.
Ushirikina sio imani. Ushirikina ni kitu ambacho kipo. Imani ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo unaamini tu kwamba inawezekana nikakutana nacho. Lakini ushirikina ni kitu ambacho kipo na watu wengine wanao huo ushirikina. Ila imani ni kitu ambacho hata mtu hana uhakika nacho.
Hapo sasa kwenye mada za ushirikina unavyojua kutetea mwanga mkubwa wewe. Alafu labda mimi nikwambie kitu kimoja Musa, wewe uchawi utakusaidia nini?
Mimi sio alafu ngoja.
Labda nikwambie wewe uchawi utakusaidia nini?
Alafu uchawi ni utaalamu.
Eh.
Sawa, eh? Uchawi ni utaalamu, na kama ule uchawi ungeruhusiwa hivi public, ungekuwa unafanya kazi vizuri. Watoto wa 2000 wangetengeneza ungo wa mabati, ungekuwa unaruka mchana kweupe na abiria wanapanda. Sisi tumeukataa, wenzetu wazungu wanarusha ndege. Unajua ndege sababu ya kuruka ni nini? Sababu ya kuruka ndege ni nini? Au gari sababu ya kutembea ni nini? Sema tunawanyima watu, kuna watu wanajua kuendesha fisi usiku. Sasa wale tungewatengenezea mazingira mchana, tusingemuona fisi, tungeona gari. Ila kwa sababu tunapenda kufanya vitu vya ukweli visionekane vya ukweli, vitu visivyokuwepo ndo vionekane vipo. Hapo tutachelewa. Lakini uchawi ni utaalamu.
Mtu akikuona hivi anaweza kuona kama mtu wa maana, eh? Mbaba kabisa umekaa umependeza kama mtu wa maana.
Na mtu yote ananisikiliza mwenye akili anajua kabisa kwamba yule ni mtu wa maana.
Haya, sawa.
Lakini sasa wewe hapa mtawaliwa, hautanielewa. Ila mimi nakwambia kitu. Alafu ulinzi, uchawi wewe
Nani mtawaliwa? Nani mtawaliwa? Mimi mtawaliwa nini?
wa fikra, kwa sababu uchawi
Nimetawaliwa na nani? Nimetawaliwa na nani?
babu yako wewe mzee Maembwe. Mzee Maembwe yeye mwenyewe ukimuuliza kwamba bwana vipi kuhusiana na masuala ya uchawi au ushirikina vitu vidogo vidogo, atakwambia ni ulinzi za watu wa zamani wamekuwa, huo ni ulinzi. Mtu unamlinda mke wako, unalinda mali, unalinda mifugo.
Najua, najua.
Sasa watu wanakuja na kuachia.
Sasa hufai kwa mtu kama wewe. Wale uoulizwa walikuwa wanatafuta wazee, sio vijana wadogo kama wewe.
Sasa
Wewe kijana mdogo, uchawi hautakusaidia chochote.
umeona vijana wadogo wa China kule wapi wanapewa hiyo vitu wadogo wadogo, wanatengeneza simu saizi, tengeneza nini.
Haya, wewe toka uwe mshirikina. Haya, kitu gani umefanya?
Mimi sio mshirikina na nautaka.
Kitu gani? Wewe mwanga, toka hapa.
Na mimi nautaka.
Toka muongo, sema basi tujafanikiwa. Yaani wewe unautumia vibaya. Mimi nakwambiaje, bora huo ushirikina wako ungekuwa chuma ulete. Sawa. Si unanielewa? Labda ungekuwa na kijini ambacho kinaweza kikafanya hivi na hivi na hivi kikafanya ukapata manufaa. Sawa. Hakuna manufaa yoyote yanayopatikana na hicho kitu unachokifanya. Hakuna manufaa yoyote.
Mimi sio mshirikina.
Wewe mchawi, wewe mchawi.
Ila kiukweli natamani ingekuwa nao.
Sio ungekuwa nao, labda nikwambieje?
Sawa eh?
Ngoja nikwambie kitu kimoja Musa. Musa wewe, labda nikwambie wewe kitu usichokijua.
Kwa sababu
Mimi naona mimi. Mimi Musa unanionaona tu. Mimi Musa mwenzio, kuzaliwa kwangu dawa, kutembea kwangu dawa, Kutambaa kwangu dawa, kuongea kwangu dawa, mpaka leo unavyoniona mimi mtoto wa dawa.
Sasa umekubaliana? Umekubaliana na mimi kama uchawi ni kitu kizuri? Umekubaliana na mimi?
Labda ndo nikwambie hivyo Musa, mimi mtoto wa dawa, mimi nimepikwa kiasi kwamba mimi utanitafuta sehemu zote, au nikuti au nikuti.
Haya. Dunia sasa inakuja inakuchukua.
Hey.
Sasa dunia umeona ulivyozaliwa? Umezaliwa kwamba unajua kabisa kwamba wewe ni dawa, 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 dawa.
Wewe unanijaribu, wewe unanijaribu, ndio mimi nakuelekeza ukweli.
Lakini saizi anatokea mtu, sikia, saizi anatokea mtu anaanza kukutoa kwenye vitu vyako vilivyokufanya ukue, anaanza kukuletea Biblia.
Wewe mimi unijui Musa, unijui.
Haya, Biblia mbona wangekufunga ilizi ya Biblia? Lakini mbona ulikufunga ilizi ya uchawi? Na mpaka umekuwa umetembea miguu mara watu mizito na kuchanja, mbona hawajawahi kuchanja na neno Bwana akasema hivi chocho, mbona hawajafanya hivi? Unatakiwa uishi kwenye asili ya Afrika. Kila mtu ana vitu vyake, kwamba wewe ulikuwa utembei, wewe ulikuwa uwezi kutambaa vizuri, watu wamekuja wamekuchanja chale, wamekupaka kama masizi masizi. Umeanza kuwa saizi mkubwa, unaanza oh baba, hey. Mbona mwanzoni kipindi unashindwa kutembea, unashindwa kuongea, kutaja hata hilo neno baba, watu wamekuchanja ulimi na masizi. Saizi unakuja unajifanya wewe ndo mtu wa nini? Sikia, mimi sipo huko. Mimi nitakaje kukuletea habari njema kwa sababu unajua sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi.
Mimi nakwambia kitu kimoja, nisikilize. Sitaki hizo stories, sizitaki. Wewe hapo mshirikina, baki na ushirikina wako.
Sawa. Sawa, lakini nataka nikwambie kitu kimoja.
Huna lolote wewe mshirikina.
Sawa, nataka nikwambie kitu hiki kimoja. Hakuna mtoto wa Kiafrika ambaye apitie kwenye ushirikina, na ndio maana ukizaliwa unafungwa wewe ndo hao.
Wapo. Ngoja nikwambie kitu kimoja, labda nisikilize. Mimi nataka nikuelekeze kitu unatakiwa ukielewe.
Niambie.
Katika vitabu vya dini, dini zote, Biblia mpaka Qur'an tukufu, kuna miti, kuna miti zaidi ya 99 ambayo nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja, na hiyo miti inasaidia kuponya binadamu. Sijui unanielewa?
Sawa.
Sijui unanielewa? Na ndio maana sasa hivi unaweza ukaumwa tumbo ukachukua mwarobaini, sio ushirikina na wala sio issue za waganga zile.
Sawa.
Hiyo miti ni ipo.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Na katika tiba zilizokuwa bora ni tiba za miti, kwa taarifa yako.
Sawa, hilo linajulikana.
Sijui ndio maana nakwambiaje, sisi wengine ni watoto ambao toka tumezaliwa sisi tumepikwa madawa ujio wetu wa madawa mpaka tunakuwa hapa sasa hivi ni wa madawa.
Sasa
Mimi utaniongopea na kitu chochote Musa, utaniongopea.
mimi siko mbali na wewe, na mimi mwenyewe ninachozungumzia.
Tuko mbali mbali, we mshirikina.
Ngoja.
Yaani mimi labda nikwambie hivi, we changamoto yako mshirikina. Yaani wewe uko lazi mwenzio aumie kwa sababu ya imani zako potofu. Ila mimi sio mshirikina.
Mimi hapa, mimi ni mtu ambaye kwanza ukinisikiza kwa umakini, sina uwezo wa kumuumiza mtu. Na uwezo na upendo.
Unao. Yaani kama mtu unaweza kutafuta utajiri kwa njia zako za ajabu ajabu, wewe unafikiri una?
Haya, niambie. Mimi hapa na wewe, nani mwenye roho mbaya? Mimi hapa nakwambia hivi, maisha tunaishi sio imani, tunaishi live, tuko hivi live, ukinifinya nasikia maumivu hivi, si ndio? Na yule mtu anayekuletea imani na kuanza kukwambia mtu akikudhulumu achana naye, ataenda kukulipa mbinguni. Nani ana roho mbaya? Kati ya mimi naikwambia sikia, huyo mtu akudhulumu, pambana naye, Mungu akupea nguvu, akupa misuli, akupa akili.
Hapana, hapana. Yule aliyesema utalipwa mbinguni, yule anakufunza subra.
Ndio ana roho nzuri.
Yule anakufunza subra kwa sababu wewe utakuja kuumizana naye.
Haya.
Haya, unamdai, umempiga, umemuua, hujaenda jela. Hujaenda jela.
Sasa ndio maana nakwambia hivi, na ndio maana nakwambia hivi, kila siku nasemaga, au sio?
Haya, na ukiachana naye kawaida.
Sisi hapa tunaweza, mimi hapa naweza nikakuhukumu wewe vile ninavyojisikia, ili mradi tu niwe na uwezo kuweza kuhukumu wewe.
We mwanga, kwa hiyo ndio maana unafanya kishirikina, ndio maana unafanya kishirikina.
Naweza kwani
Lakini mimi nakwambia kweli, na Musa ukinijaribu mimi utanasa. Utanasa.
unajua watu hawajui.
Nakwambia mimi mzito. We Maembo unamjua vizuri Maembo.
Sasa
Maembo unamjua? Mimi ndo Maembo Junior. Labda nikwambie yule babu mjukuu wake wa kwanza mkubwa, mwenye akili, mwenye weledi, mjukuu wake kabisa mwenye maono, na ndo nimebarikiwa kila kitu. Ni mimi kutoka Matombo Morogoro moja, mjukuu wa Maembwe.
unajua ukiwa una maarifa, hata mtu akilima kilimo cha bangi utakikata utachoma moto.
Mimi hapa.
Kwa sababu gani unajua?
Inaharibu akili za watu.
Lakini sio bangi, matumizi yake ni kuvuta tu kama
Hapana, hapana, nyinyi ndio mnakuwa waongo. Inaharibu akili za watu. Asilimia kubwa sisi kwa Watanzania bange mnatumia kuvuta. Mnatumia kuvuta.
inatumika kusikia.
Wapi? Wapi umeona bange inatumika kama nusu kaputi?
Subiri.
Wapi umeona? Wapi umeona bange inatumika kama dawa ya sikio? Uongo, uongo.
Sikia, mimi navuta bangi.
Nini?
Mimi navuta bangi.
Mimi nitajuaje? Wewe akili zako zilivyo hivyo, mimi nitajuaje kama uvuti bange?
Sawa, mimi sivuti. Lakini bangi ni dawa ambayo inaweza.
Yaani nyinyi ndio mnafanya iwe halali ya hivyo. Haya, ngoja. Hospitali gani wamekwambia yeye sikio hilo likizingua waeke bange?
Alafu wewe hujajua kitu kimoja. Yaani tatizo ni kwamba watu wengi tunaishi Kwenye maisha, yani sisi wani sana sana Afrika.
Ndio maana sitaki kukaa na wewe. Sitaki kukaa na wewe, wewe mpotoshaji.
Sikia mimi,
Wewe kuna watu wanaitwa mwelimisharika, wewe mpotosharika, wewe hapo mpotosharika.
sikia nanga. Sikia, nakupa hii ya mwisho. Nakupa hii ya mwisho naondoka. Hii nikikupa naondoka. Sawa? Uchukue usichukue faida yako utajua mwenyewe na maisha yako, mimi nakupa. Sawa?
Mpe, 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 mpe.
Sawa. Na hata nikifa usije ukalaumu kwamba mimi sijakupa darasa.
Sawa.
Afrika wote sisi
Afrika wote sisi tunaishi ndani ya boksi.
tunaishi ndani ya box. Hatuwezi kuwaza nje ya box.
Hatuwezi kuwaza nje ya boksi.
Na tumetawaliwa.
Na tumetawaliwa.
Tukiwaza nje ya box tunatenda dhambi, tunakufuru, tutaenda motoni.
Tukiwaza nje ya boksi Kama
Na ndio maana saizi hapa mtu anakwambia, "Oh, inatakiwa umjue Mungu." Huyo mtu ukimfuata ukimuuliza, "Wewe unamjua Mungu?" Ukija ukiwauliza, Mungu ni nani? Yukoje? Wa kike au wa kiume?
Unakufuru.
Lazima ndio majibu yenu.
Unakufuru. Musa unakufuru. Unakufuru.
Hayo ndio majibu yenu. Na tunajua. Na ndio maana akili zetu zote, mtu anaweza kazaliwa mcheza mpira kwenye familia yako, lakini ukaenda kumfundisha binadamu wa kwanza alikuwa nyani. Yaani kwamba vice versa. Yaani mtu unaona kabisa huyu ni mcheza mpira.
Wewe mpiga, yani wewe mpiga Kristo, wewe hapo mpiga Kristo.
Sawa.
Yaani wewe unapiga kila kitu cha maana unapinga.
Alafu hata hao waliosema mpinga Kristo walikuwa wanasema, wanajua wanamaanisha hivi. Wanajua vizazi vinazidi kuendelea, watu watakuwa na uelewa. Kwa hiyo lazima watatokea watu kudadisi kwamba Mungu alimshukia mtu fulani kwa mfumo wa njiwa.
Nilijua tu, nilijua. Ndio maana sitaki hata kuongea na wewe.
Njiwa aje kumtua mtu kwenye bega.
Nilijua hayo. Toka.
Hizo hadithi za Juma na Uledi. Chukua hiyo, hata kama nikifa nimekupa elimu wewe. Mtawaliwa. Jamaa simuelewi mpango wake nini.
Jamaa gani?
Sijoka.
Ah. Ah, sasa si ndo kama hivyo alivyosema mwanangu. Anajishikiza shikiza naishi naye hapa ndo kama hivyo mwanangu.
Sawa, mtu anajishikiza. Lakini unapoishi na watu lazima tuonyeshe lengo lako nini. Kwa sababu sio unajishikiza afu hatukuoni na plani yoyote. Wewe upo tu. Sasa mwisho wa siku tutachoka sisi. Tutaambia sasa, sikia hapa, leo ndio mwisho wa kujishikiza. Bado yuko vile vile. Sijui umeelewa? Tena kuna wakati mwingine bora mtu umtimue kabla hajazoea mazingira yale yako, yani mazingira yako kabisa. Kwa sababu gani? Akikuzoea mazingira yako kila kitu, ukija ukimtoa nje, yani unakuwa kama mtu umemtupa baharini, yani kwamba hata aona chochote.
Inakuwa kama dhambi hivi.
Na ukimwangalia mchizi unasema anajishikiza, lakini hata nguo tu yake kununua anashindwa. Shati tu 2000 tandika anashindwa kununua, anavaa nguo zetu. Sawa, anatumia harakati zetu, kila kitu ni chetu. Unasema anajishikiza, anajishikiza nini mtu kama huyo?
Sema hapo angu naanza kukusoma. Ujue mwanzo alivyokuja alisema anakaa mpaka mwezi fulani anaondoka, unaona mambo yake yakikaa sawa, lakini hapa kati alipata hela, sijui ilipoenda.
Anaondoka.
Akaja akapata tena hela, sijui ilipoenda. Kwa hiyo mimi nikafikiri labda ile michongo anaweza akapanga chumba labda au akafanya nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa sijamuelewa, ndio maana si unajua mimi mvumilivu, nikasema ngoja nivumilie kidogo. Inawezekana labda anajitafuta tena, kwa sababu napo kumwambia mtu hivi hivi macho makavu, mimi mwenzio naonaga jau.
Yaani issue sio kumwambia mtu macho makavu. Tunaweza tukamfuga afu ndo tukamharibu. Kwa sababu hapa mjini sasa hizi vijana wengi sana wanaharibika kwa sababu ya kutaka mseleleko kama hivi.
Tele tondo.
Sawa? Haya, alipata hela mara ya kwanza, imepotea. Wewe ulikula hata 50,000 au hata 2,000? Umeona? Kwa hiyo hela ya chake ni chake, chetu ni chake. Kwa sababu vitu vyetu sisi anashare, lakini vitu vyake yeye kimya.
Na
Haya,
ingwela lukajasho yani aliivaa ndugu yangu na mafua juu.
hii alivaa. Naona. Sasa hiyo naona ni madhara. Kuvaliana nguo ni vitu vya kishamba na ni vitu vya kizamani. Kila mtu ana mikosi yake, kila mtu ana matatizo yake, kila mtu ana utangatanga wake. Kuvaliana nguo sio kitu kizuri. Haya, mtu mmoja anavaa, alipata hela, alikumbuka hata kununua hata singlet, au amefikiria hata kununua godoro siku uliweka pembeni pale. Siku nyingine akipata hela ya chumba anatafuta hata chumba cha kiza, anaenda kwa godoro lake chini, anaanza maisha.
Sasa hapa si tunafanyaje ndugu yetu? Si unajua tena yule mwanetu naye.
Yule sio muhimu na mimi, yule sio mwanangu. Yule pale mwanao wewe. Kwa sababu wewe ndio sana unapiga na story pale, mimi kawaida tu.
Ni mwanangu.
Na ndio mimi kumchana sihofii.
Sababu naweza nikamuita nikamuelekeza, kwa sababu chumba analipa kodi, tunalipa kodi sisi wenyewe, au sio?
Ndio.
Yeye alipi kodi. Sawa? Ana anachotusaidia. Kwa hiyo hata tukimwambia tembea, hakuna kinachopungua. Kikubwa tunamsaidia yeye ili kichwa chake kikachangamke vizuri. Tukiendelea kumlea hivi, alafu baadaye anatakiwa awe na familia yake na nini na nini, tunatengeneza mshikaji lele mama, mshikaji mchele mchele.
Kwa mzembe.
Na dunia hii sasa haitaki.
Si tutamwambia, inabidi tumwambie bwana, au tumpe hata wiki, mwambie ajitengeneze.
Hakuna, yani huyo sio wiki. Yani tunamwambia bwana siku mbili tatu fresh.
Ola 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 baba. Oa vipi wanangu?
Kama kawa.
Kama kaa.
Ile ile.
Habari.
Safi, mambo.
Poa.
Huyu hapa huyu mshikaji wangu anaitwa ANKO Musa. Huyu hapa mshikaji wangu anaitwa Wakusmata.
Nashukuru kuwafahamu.
Bwana ndugu zangu. Huyu baby baby shemeji yenu. Nikaona leo nije niwatambulishe na mumjue. Na nadhani tumejadiliana mimi na yeye. Ameniambia kwamba ana uwezo wa kuja kukaa hapa. Yaani yuko tayari kuja kukaa na mimi nikiangalia kile chumba sinalala mwenyewe. Kwa nikaona sio mbaya nikamchukua shemeji yenu aje kukaa atusaidie vitu vidogo vidogo. Kaa hapa pumzika mamangu. Ah, ndo kama hivyo bwana ndugu zangu.
Ko
Hapa kitu ambacho nani kama tulivyoongea.
Jisikie nyumbani, sawa?
Sawa, wewe kama vipi wewe mwelekeze.
Ah, shikaji zangu wa familia.
Wewe mwelekeze kwa sababu wewe ni mwanao sana tofauti na mimi. Kwa hiyo ukimwelekeza kila kitu kinaweza ikaenda vizuri.
Ah.
Alafu sio kwa nia mbaya.
Kwa ndo kama hivyo ndugu zangu.
Lengo ni kujenga.
Karibu, karibu, karibu bwana.
Asante.
Mwambie hapa naye aelewe.
Unaitwa nani?
Naitwa Shadia.
Shadia. Karibu sana bwana.
Ndoa ya Kiislamu hii.
Naona ostazati huyu.
Ndoa ya Kiislamu hii.
Ostazati kabisa. Hawa anakuaga mahali yao msaafu tu. Iaminia.
Wewe mwambie. Sawa.
Ah, baby,
Yani
Ndo naanzia mbali hapa ili mradi ni mchane.
ndani. Oa, basi au kama vipi mimi ni na chill ndani basi hapo.
Ndani mbona mapema?
Eh?
Ndani mapema mno.
Au vipi?
Ndani mapema we mtu hata hajaona shemeji zake na nini aingie ndani. Kwa ndo hivyo bwana Keko, nataka uishi naye.
Na wewe unaishi naye ndugu yangu, si unajua si tupo wenyewe tu watatu na mtoto wa kike hamna. Kwa hiyo nimeona nimchukue ubavu wangu na hivi nilivyomshauri akaniambia haina shida. Mbona haina shida, mimi nakaa tu. Na hivi upo na wenzenu mimi nitakuwa nawasaidia kazi ndogo ndogo nini.
Kuwafulia, kuwapikia, usafi wa nyumba.
Ila leo sasa nikamwambia twende hivi hivi kwanza. Ila kesho nadhani tutarudi kuchukua mabegi. Tarudi kuchukua nguo zake.
Sasa anko wewe ungesema kwa sababu mimi naonekana nazunguka mguu.
sasa wewe hapa ndo ulikuwa una uwezo. Yaani wewe hapo ulikuwa una uwezo wa kumaliza kila kitu.
Ah, kwani shida nini? Huyu shida kama kupika anapika fresh, si unajua muda wa kula huo.
Huyo
Anatoa kitu vizuri tu. Yaani wako usijali. Huyu anatoa kitu fresh.
Yaani ilikuwa vipi kama hukupika kwa leo sawa, ila kusema yani aendelee kupika kesho, kesho kutwa na nini na kwa soko hili.
Hamna shemeji, mi mwanamke afu hizo kazi zangu, kwa hata usijali.
Ndo nasema huyu si ndo anakuwa mmeo. Yani huyu kumpikia sawa.
Ah.
Na sisi hapa tulivyo, ujue hii nyumba sisi tuliachiwa tu ulisi. Umeona tulivyoachiwa ulisi, kwa mimi na blaza hapa tukadiscuss tuishi, maana vyumba si vitatu. Tuishi kila mtu na chumba chake, kile kingine kikaa.
Ah, ndugu zangu wamenisaidia. Ah, wamenisaidia sana.
Kile kingine kikaa cha wageni. Ila baada ya kudiscuss hapa ndo blaza alikuwa ameniambia kwa hiyo tumepata wapangaji hao wawili. Kwa hiyo tunakuwa tunakaa kwenye chumba hiki kimoja. Kwa hiyo na blaza hapa kafikia umri mzuri wa kuishi na mwanamke, basi atapata sehemu nzuri ya kukaa akaendeleza maisha. Au nimedanganya?
Wewe ulichokifanya wewe ni tu kama ni humu ndani, sawa, kama unavyosema. Tunataka tuhamie kwa chumba kimoja tulale wote.
Tulale wote.
Vile vingine tupate hata riziki tupangishe, si ndio?
Ameelewa huyo.
Sasa kama hivyo ni hapa ndo unatakiwa umuelekeze straight. Mtu hapa hajaelewa.
Hapo hajaelewa.
Umeona? Eti wewe Joka umeelewa?
Ah, mimi sijawaelewa bado mnazungumza nini.
Umeona sasa? Yaani hapa mtu bado hajaelewa. Wewe unatakiwa umuelekeze tu hivi kwamba
Yaani vile vyumba viwili tunapangisha, ambako chumba chako tunapangisha na cha kwangu tunapangisha, na mteja akashapatikana. Kwa hiyo tutakuwa tunakaa kwenye chumba hichi Kimoja.
Yaani si wote wanne tunakuwa tunakaa.
Wanne.
Chumba kimoja.
Ah, vile mnapangisha, kwani wateja washapatikana?
Tayari.
Tayari, tayari na wanakuja leo leo.
Mikataba yenyewe tumeshawatolea kopi.
Tayari.
Kwa hiyo
Ah, sasa mbona mkuniambia ndugu zangu?
Ndio tunakwambia hivyo.
alafu kwa kishikaji, unajua kuna vitu vingine vikitokea kwa dharura, tunaishi navyo tu. Tunaishi navyo kwa sababu tukianza kusema eti tupange, sisi sio serikali, sisi ni vitu vyetu ni hapo kwa hapa. Ikitokea hivi tunabadilika, ikitokea hivi tunabadilika. Serikali ndio wanafanya vitu process ndefu kwa sababu vitu vinakuwa vinapangwa kwenye system.
Kwa ndo hivyo mwanangu.
Kwa hiyo shemeji kama tunakaa naye mule, tunakaa naye mule, tunakaa naye. Kile chumba kikubwa
Tunakaa naye tu.
Au umesikia?
kinatosha.
Au subiri mimi kwanza nijenge vizuri na mpenzi.
Weka ajenge.
Mzungu zungumze.
Alafu
Kajenge. Yaani we mwambie uhalisia kabisa, chumba ni kimoja, wanaume tupo watatu. Sasa anaweza yeye akachagua tunalalaje lalaje.
hebu njoo kwanza.
Kaji.
Kwa sababu hata wewe mwenyewe unaweza ukaondoka muda si kaelewa.